Sasa kama amewaokoa nyinyi mkiwa bado wadogo, mnasumbuka kule na maisha. Naishi maisha mtaani mkisaga saga. Hamna pa kulala. Hamna pa kuishi wala pa kula. Leo mnataka msahau mtu ambaye alikuwa ni muhimu sana kwetu. Tunatakiwa tupambane kwa ajili yake. Maana umesema amewasaidieni, kwa hiyo ni anatakiwa kisasi kilipizwe. Kisasi tunachukua tukilipize. Nataka kusahau wema ambao waliowatendea.
Mimi nipo tayari kwa hilo na nitaenda kulipiza kisasi.
Na mimi nipo pia kwa hilo. Vizuri sana. Wote tunatakiwa kuwa na lengo moja. Tunatakiwa tulipize kisasi wote kwa pamoja. Mimi flash.
Bro.
Mm.
Vipi?
Naona dogo yangu unaenda kutembea tembea.
Kama ka.
Ah, fresh tu.
Vipi mbona mawazo tena?
Ah, si unajua huko kwenye miharakati yetu huko.
Nimekamata kale kademu kale.
Eh, umeshapata mtoto. Fresh. Eh, vipi kwa maelekezo gani? Amekubali kabisa ni ile mpenzi wako au
Amekubali.
amekubali? Basi hiyo ni good.
Vizuri sana.
Hiyo good. Ehe. Vipi harakati zingine?
Harakati zingine hivyo hivyo tu. Zinaendaenda mdogo mdogo.
Basi ndugu yangu. Naona hapa tuendelee tu na life hivyo hivyo.
Hapo.
Ya kitani, yani kama bongo movie, purukushani kila mahali, michongo barabarani. Sisi ndo wale ambao kichwani mavitu kibao, mikazo mikazo kizingua, sisi tunapiga mbao. Wasela hawataki masiara, pesa ndo mchongo wa kila mwana. Ukileta ujinga tunakuchana chana. Maisha siku zote kupambana. Naamka asubuhi.
Kijana, natakiwa hapa nikufunze staili za kupigana. Umenielewa?
Ndio.
Haya, twende. Unakunja hivi ngumi. Ngumi huwa inapelekwa hivi. Umenielewa?
Ndio.
Unaipeleka hivi. Ukitaka kupeleka kwa kasi, unapeleka hivi. Kama unataka kumpiga kifuani, ukitaka kumpiga mtu ili aumie. Kijana, umeona jinsi ninavyolenga?
Ndio, nimeona unalenga sana vizuri.
Unatakiwa kuwa mkakamavu.
Ndio.
Unatakiwa ukaze mikono. Mikono inatakiwa iwe yenye nguvu. Msuli unatakiwa ukaze. Na jicho unatakiwa kuliweka uimara pale unapolenga. Akili yako yote inakuwa imefocus na jinsi ambavyo unapokuwa unalenga. Hautakiwi kutikisika pale unapokuwa unalenga shabaha. Maana tunachokitafuta hapa ni shabaha, na unatakiwa uimarike.
Kwa vipi?
Sana tu hapo baridi hapo.
Kama kawa. Lakini sema nini? Bosi amekufa afu yule Mwaliga nikajichukulia maamuzi au vipi? Kwa hapo tunafanyaje sasa?
So unajua nini? Ngoja nikuelekeze sasa. Hiyo siku tunakumbuka nilivyomchagua Morgan kuwa kiongozi.
Afu wewe mwanangu kweli wewe mjinga wewe. Sasa unamchaguaje Morgan awe kiongozi?
Najua sasa hivi unaweza ukaniona mimi mjinga sana, lakini ukujua ni kipi nimekipanga. Alafu kama unavyomuona Morgan, ni sawa nilimchagua mimi kuwa kiongozi,
Akili yako inatakiwa inawaza sana pale unapokuwa unalenga. Usiweze kuwaza kitu kingine tofauti na kitu ambacho unachokifanya. Umenielewa?
Ndio kiongozi, nimekuelewa.
Sasa hapa nakuonesha mara mwisho, napiga hii moja. Umeona? Na basi shika. Simama hivi. Nyosha pale. Ndio. Vizuri. Kaza mikono, kaza mikono. Hii mikono inatakiwa kuimarika. Tazama mbele. Akili yako inatakiwa waze pale. Unapoona pale? Akili yako ndio unatakiwa uipeleke pale. Inawaza pale. Unatakiwa focus na kitu ambacho unachokifanya. Patazame vizuri. Hii mikono inatakiwa imekakamavu. Alinga. Hivi kwa nini miguu yako inakuwa inatetemeka? Kazi wewe ni mtoto wa kiume, hautakiwi kutetemeka. Angalia pale, unapoona pale? Pale unatakiwa unakaza mikono.
Ndio.
lakini Morgan anaweza akatufanya chochote. Ni kama Zuchu tu, tunaweza kufanya biashara yoyote tu, hata tukiwa mbele yake naweza akatufanya kitu.
Ah, sema nini? Hapo ndo umecheza. Yule ni Zuchu tu. Nilishangaje wewe mchaguaje boya kama yule, wakati yule ni mwenzetu tu. Kwa hapo tunafanya biashara zetu, yani hata kama yeye akijua sio mbaya au vipi?
Ya, huyo ni Amina tu.
Nini? Yaani kabla za kufanya njama ya kumuua yule askari Afande Pius, tufanye kitu, yani tunapiga nyundo kwanza, tunawapoza yani wote. Hakuna kumuua.
Mwanangu.
Alafu kwamba tuna
Yaani hapa hawezi akamuua hapa wakati sisi tupo. Hiyo ni pesa hapo.
yani hapo ni pesa tunawapigia tu, tena kiasi fulani hivi. Mtu wenu yupo hai kabisa fresh. Kwa hapo mnapata mali yenu fresh kabisa, au vipi?
Hapo bado poa hapo.
Sema nini? Tutakuja tuendelee kusomana.
Maisha ya kitani yani kama bongo movie, purukushani kila mahali, michongo barabarani. Sisi ndo wale ambao kichwani mavitu kibao, mikazo mikazo kizingua, sisi tunapiga mbao. Wasela hawataki masiara, pesa ndo mchongo wa kila mwana. Ukileta ujinga tunakuchana chana. Maisha siku zote.
Chibe, nesi ule mpango wa kuhusu kumteka nani askari umeshakamilika. Sasa ambacho kinachotakiwa, unatakiwa upige simu kumpa vitisho yule askari kabla hatujaanza kufanya kazi, maana muda umeisha, muda kuwa tunakaa bila kazi wakati tunaona mambo yameharibika na tayari tumeshapoteza mtu muhimu kabisa kwenye kikosi chetu. Kwa ambacho kinachotakiwa sasa hivi, kinachotakiwa inatakiwa ni kupiga kazi. Hakikisha umpe vitisho, yani kiasi kwamba ogope, alafu kisha ndio umewadia.
Sawa sawa.
Sasa kila ambacho tulichokuwa tunakisubiri na mafunzo ambayo nilikufunza yanatakiwa tumike kesho,
Ndio. Ndio ndio. Sawa sawa, naisubiri sana hiyo kesho. Ili nikaoneshe kile kitu nilichojifunza.
maana muda ndio wenyewe kijana. Huu ndio muda ambao unatakiwa utumike kwa ajili ya kurudisha kisasi cha mzazi wako.
Sawa sawa. Sawa sawa, nitafanya hivyo.
Sijui umenielewa?
Nimekuelewa kiongozi hapo. Nitahakikisha mpaka nalipiza kisasi cha baba.
Sasa kijana, ambacho mimi nachokwambia, kesho saa 2 asubuhi
Ndio. Sawa.
naomba tukutane. Nitakupigia simu ili tuweze kukutana mimi na wewe.
Ah, sawa.
Umenielewa? Kiwa kuwa imara, yale mafunzo yote ambayo niliokufunza jinsi ya kulenga shabaha,
Sawa sawa, nishakuwa imara. Ndio. Yote amekaa kichwani hapa.
unatakiwa ndio ufanye hivyo kijana.
Sawa sawa kiongozi.
Sijui umenielewa?
Ah, nimekuelewa hapo.
Natumaini hutoniangusha.
Sawa sawa.
Basi
Haya poa, pamoja sana.
kesho saa 2 tukutane.
Ah, sawa sawa.
Nitakupigia simu mimi mwenyewe.
Sawa sawa.
Basi sawa.
Halo.
Afande Pius,
Nani mwenzangu hapa?
sio lazima unijue, maana hivi punde tutanijua.
Sasa sikuelewi, mtu mwenyewe hata uniambie wewe ni nani, afu unaniambia mambo yasiyoeleweka. Kwanza wewe lengo lako ni nini na wewe ni nani? Hebu niambie haraka.
Kwanza sasa hivi siwezi kubishana na wewe, maana nakuona ukiwa unataka kwenda kwenye gari lako. Usijifanye kurudi nyuma. Sasa
Sasa kitu gani? Ongea kama mwanaume, eleweka. Afu uwage unakuja.
Eneo husika, tunaongea, tunakutana, tunaongea ana kwa ana, sio kuongea tu kwenye simu unaleta vitisho. Hamna lolote hapo. Unakuja kunitishia mimi? Njoo hapa kituoni tutishiane vizuri.
Wanasemaga siku ya kufa nyani miti yote huteleza. Sasa hembu hona gari lako nitakavyolifanya. Kaboom!